Moja kwenye fukwe za bahari ya Coco Beach. Master Gamondi alianzia pale leo na amekutana na wachezaji wote wa Young Africans ambao hawakuitwa kwenye majukumu yao ya timu ya taifa. Wamefika pale wachezaji wengi akiwemo Skudu Makudubela ambaye umemuulizia afya yake, na Skudu taarifa yake tumeshaitoa, yuko fit 100%. Amekuwa na shauku kubwa ya kurudi kwenye pitch kuja kuwapa furaha wananchi. Huyu ni waziri wa raha na anajua mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu, bado hawajapata raha waliosubiri kutoka kwake. Kwa hiyo amerudi kwa kasi kubwa, fanya mazoezi kwa bidii. Umeona video zile yeye na profesa wa mpira Pacome Zouzoua walivyokutana, mambo ni mazuri na wanasubiri kwa hamu kwenda kuipeperusha bendera ya klabu yetu kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua hii nzuri kabisa ya mtoano kuelekea kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo kwa ufupi mambo ni bulbul.
Sahihi kabisa, tumepokea message nyingi, tumepokea simu nyingi za mashabiki wetu wakiulizia timu inaondoka lini na kama kuna utaratibu wowote ambao klabu imeandaa wa timu kuondoka na mashabiki hapa Tanzania kwenda Rwanda. Imekuwa simu nyingi kwa sababu ya ukaribu wa taifa la Tanzania na Rwanda. Ni mahala ambapo kwa wanachama wa Yanga ambao wako kwenye zile mikoa ambayo iko jirani kabisa na mpaka wa Rwanda, wengi wamekuwa wakijiorganize, lakini wanataka kusikia tamaa kutoka makao makuu wa Dar es Salaam pia na wao kubwa. Tuwaambie inshallah tutatoa taarifa hiyo kamili, na tuwaambie tumechelewa kutoa taarifa kamili kwa sababu tulikuwa bado hatujapata majibu sahihi ya El Merreikh mchezo huu ataupeleka wapi. Majibu ametoa juzi na siku hizi mbili ambazo zilikuwa weekend, viongozi walikuwa wameketi chini kutengeneza mpango mzuri.
Naam, hali ya Fredi iko namna gani? Taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo ameumia mazoezini. Hizi taarifa zina ukweli wowote na mmezifuatilia kama club?
Yes, klabu inawasiliana moja kwa moja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Uganda. Gift Fred pamoja na Khalid Aucho ni wachezaji ambao waliitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda chini ya kocha Micho, na baada ya kuripoti wakiwa kwenye training, Gift akapata minor injury, sio jeraha kubwa, ni minor injury ambayo inaweza kumweka nje ya kiwanja kwa siku 3-4, akarecover vizuri. Na ushauri wa jopo la wataalamu wa afya pale Uganda wakashauri kwamba hakuna haja ya kuriski mchezaji huyu kwenda naye kwenye mechi hii, mechi ambayo inaonekana itakuwa na ushindani mkubwa, anaweza akaenda na mwisho wa siku akajikuta akaongeza ukubwa wa jeraha lake. Kwa hiyo kwa future ya mchezaji, future ya club na Uganda, wanajua wana muda mrefu wa kutumia Gift Fred kama mchezaji kijana, kwa hiyo akashauri apumzike, wanazo option nyingine za kucheza pale, mchezo wa njaa. Na sisi kama club tuka taarifa hiyo, tumeshafanya logistic. Gift Fred anajiandaa na safari ya kurudi Tanzania kuja kupumzika kwenye hizi siku chache, alafu ataanza mazoezi taratibu kwa ushauri wa madaktari ambao wamependekeza.
Bwana, leo Young Africans idara ya habari itazungumza na waandishi wa habari na bila shaka wataeleza mengi sana namna ambavyo mashabiki wao watasafiri kuelekea kule Rwanda. Utaratibu wote utawekwa hadharani na Ally Kamwe, lakini pia amezungumzia hapo hali ya Skud. Skud anaendelea kuimarika, anaonekana anautaka kwelikweli kurejea kwa kasi ya aina yake, lakini pia tunaona hapo taarifa juu ya Gift Fred. Naona ilizua taharuki kwelikweli.